Ilifika wakati nikashindwa kufanya zile kazi zake, kwa sababu zile kazi zake zilikuwa zina hatari hatari, mpaka polisi walishai kutufuata pale geto wakatubeba. Jamaa alikuwa ashaharibu huko.
Mm.
Kwa sababu kuna kipindi hadi nilikuwa naenda kukaba naye
Mlikuwa mnafanya hadi vitendo vya wizi pia, mkawa vibaka.
ili tuweze kupata chochote chakula, kwa sababu maisha yetu yalikuwa magumu.
Mm.
Yalikuwa magumu sana.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niwe najichanganya hivyo hivyo, japokuwa nilikuwa sipendi.
Mm.
Yeah. So ikafika wakati sasa nikabidi tujaribu hata upande mwingine labda wa waganga.
Mm.
Yeah.
Yaani kwa waganga kwenda kufanya nini sasa kwa waganga?
Kwa waganga kwenda kutafuta mali, yani kwa sababu mimi nilikuwa nataka niwe mtu maarufu, niwe tajiri.
Mm.
Yeah.
Sasa huko kwa waganga.
Kwa waganga yule jamaa akaniambia tunaweza kuwa maarufu kwa sababu tunaweza tutafute tu nauli twende, kwa sababu mimi waganga nawafahamu na yeye ni mtu wa Sumbawanga, yeye alivyoniambia jamaa.
Mm.
Kwa hiyo tuliyachoka maisha magumu, ikabidi tutafute hata nauli twende Sumbawanga huko.
Mm.
Siku moja ndo tukawa tumepora simu nini, mkoba wa dada mmoja, tukapata pesa kidogo ikatusaidia kwenda huko Sumbawanga sasa.
Mm.
Ya, tukawa tumeenda hadi Sumbawanga huko ndani ndani.
Mm.
So baada ya kwenda Sumbawanga tulienda tukapewa dawa, tukapewa masharti pia.
Mm.
Masharti mwenyewe yalikuwa magumu,
Mm.
lakini tukasema tutatoboa kwa sababu sisi tuna nia ya kufanikiwa.
Sawa.
Sababu tuliambiwa tulale juu ya mti siku 7.
Sumbawanga hiyo.
Sumbawanga hiyo hiyo hapo ndo tunatibiwa sasa ili tuweze kufanikiwa.
Kumbe sasa mlishafunga safari na kufika Sumbawanga.
Tushafika Sumbawanga. Kwa tukawa siku ya kwanza tumelala juu ya mti, unajua kama mtu
Mti huo ukiwa upo hapo maeneo ya huyo mganga, porini, wapi wapi. Hebu elezea vizuri kwa kina, taratibu kabisa ili watu waweze kukuelewa.
yule mganga alituchukua akatupeleka porini. Baada ya kutupeleka porini ndo akatuelekeza mti ambao tutakuwa tunalala kwa hizo siku 7.
Mm.
Zikiisha ndo turudi tena pale kilingeni, atuambie kama kuna kitu kingine tunaweza tukaendelea kufanya.
Mm. Mm.
Ya, tukawa tumeenda
Mkafika sasa mpaka Sumbawanga hapo kwa huyo mganga, na aliwaambia mnahitajika kulala siku 7 porini kwenye mti.
ya siku 7 porini juu ya mti.
Nataka uniambie siku moja baada ya nyingine, hizo siku 7 mlikutana na nini? Kulikuwa kuna vitu gani na vitu gani?
Maana siku ya
Mm.
kwanza tu yani tumelala, yani ile bado fika usiku kwanza kulikuwa na baridi, sababu ilikuwa ni katikati ya pori.
Mm. Mm.
Umeona, ukizingatia tulikokuwa tumetoka ni mbali sana yani.
Mm.
Yaani kutoka hapo kwenda kwa yule mganga kwenye kilinge ilikuwa mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo sisi alipotupeleka pale usiku akatuacha.
Mm.
Baada ya muda sasa tulikuwa tumelala pale, hata usingizi siku mimi sijakuwa sijasinzia.
Mm.
Tukashangaa ghafla upepo ukaja, upepo mwingi. Mara ghafla akatokea nyoka yule. Nyoka sasa alikuwa anateremka kutokea juu kushuka pale tulipolala sisi, kwa sababu sisi ilibidi tulale kwenye tawi.
Mm.
Nilikuwa na tawi limekaa hivi, mwingine limekaa hivi, mmoja akalala huku mwingine huku. Sasa yule nyoka akawa anakuja ule upande wangu mimi nilipolala. Umeona?
Mm.
Da, kilichotokea mimi kabla yule nyoka hajafika, ile anakaribia ile, mimi nikawa nimeruka, nikadondoka chini, nikawa napiga kelele, na mwenzangu yule naye alivyo akawa amestuka, akawa amemuona nyoka yule.
Mm. Mm.
Tukawa tunakimbia sasa. Sasa tunakimbia, cha ajabu tunakimbia hilo eneo hatutoki. Yaani tukajikuta tunazungukia pale pale yani.
Yaani unataka kuniambia labda mlikuwa mnakimbia lakini hamfiki.
Yaani kama hatuendi. Ushaona ile kama mtu anaota anakimbizwa yani kama vile yani kama hauendi.
Ah, na hiyo ilikuwa ni live.
Hiyo ilikuwa live sasa.
Mm.
Yaani tunakimbia, yaani hatutoki maeneo yale.
Mm.
Sasa baada ya kukimbia sana, mara yule mganga kama kwa mbele hivi akawa Ghafla tumekutana naye.
Mm.
Akatuambia mnakimbia nini? Nimewapa masharti, mbona mnataka kuyakiuka?
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia aisee, mganga, haya masharti yametushinda kusema kweli. Mimi binafsi yamenishinda. Na mwenzangu akasema masharti tubadilishiwe.
Usiku mmoja tu wa kwanza huo.
Huo ni usiku wa kwanza.
Mm.
Tukamuomba atubadilishie masharti.
Mm.
Akasema mnataka mbadilishiwe? Ndio. Sisi akatuchukua akatupeleka kilingeni, akasema kesho nitawabadilishia masharti mengine. Mkishindwa na hayo sasa mtakuwa mmekeuka zaidi.
Mm.
Sasa ikabidi kesho yake ilipofika akatuambia masharti ambayo nimewabadilishia itabidi mzikwe. Muende makaburini usiku, tutaenda mtachimba kaburi, mtachimba, nitawazika, afu mtafufuka baada ya siku 3.
Yaani unataka kuniambia alikuwa anasema awazike kwa maana mnafukiwa kabisa kwenye kaburi ama mna
Ina maana tunafukiwa kabisa yani
kabisa hadi kichwa na kila kitu.
kila kitu yani, kwamba alivyokuwa anadai yeye tutakuwa tunapumua kama kawaida yani, lakini inabidi tufunikwe vile.
Mm. Mm.
Ina maana tukija kutoka tunakuwa tumeshafanyaje, sijui ndio tunakuwa tumeshapata ile nani sasa, ile yani ile nani ya mali inakuwa kama ndio imefunguka, kwa maana hiyo ndio tunakuwa tunakuja tena duniani upya.
Mm.
Umeelewa? Nadhani sikuelewa maana yake ni nini, lakini mimi nilihisi hivyo.
Mlikaa siku ngapi? Alisema mfukiwe, yani mzikwe kwa siku ngapi?
Kwa siku 3.
Mm.
Ina maana kwa siku 3 pale kaburi mwisho, yani ile siku ya 3
Mm.
yani yeye anakuja tu anatuchukua pale, tunakuwa tayari tushatokeza kwa juu.
Mm.
Ndio alivyokuwa anadai hiyo. Kwa mimi nikaona mbona masharti magumu sana haya.
Mm.
Mimi nikakataa kuzikwa, mimi nikakataa, nitazikwaje mzima?
Kuzikwa. Mm.
Nikaona haitawezekana.
Ukahisi ungekufa kabisa.
Yaani nahisi ningekufa kabisa, nikabidi nikaona hiki kitu cha ajabu sana aisee, siwezi kufanya hivyo.
Mm. Mm.
Ikabidi sasa tukashauriana bana, hapa inabidi tutoroke hapa kwa mganga tuondoke.
Mm.
Kwa masharti hayo kusema kweli ilikuwa ngumu sisi kuweza kufanikiwa. Tukawa tumeondoka kwa huyo mganga.
Na mwenzako nao alikuwa yamemshinda ama wewe ndo ulitoa wazo bwana masharti sio bwana kama vipi tuondoke?
Mwenzangu kidogo alikuwa sio muoga, lakini na yeye pia aliogopa masuala ya kuzikwa.
Mm.
Aliogopa. Akasema kama ni kuzikwa bora tutafute mganga mwingine.
Mganga alikuwa kiboko sana, Sumbawanga hiyo.
Alikuwa kiboko sana, yani inavyosemekana matajiri wengi sana wamefanikiwa kupitia yeye.
Mm. Kwa nyinyi mka
Sasa sijui kama na wenyewe walipewa masharti hayo au vipi.
mm.
Lakini si unajua kila mtu anapoenda kule anapewa masharti yake, masharti hayafanani.
Na kila mtu yuko na ujasiri wake.
Na kila mtu yuko na ujasiri wake.
Mm. Kwa sasa nyinyi mkaamua kukimbia pale, kuondoka.
Ikabidi tukimbie sasa, tuondoke.
Mm. Kwa hiyo sasa mambo yakawa yamewashinda wewe na jamaa yako. Wewe ndio ulitoa wazo la kukimbia, la kurudi huko, ama ni yeye au wote mlijadiliana kwa pamoja?
Mimi nilivyotoa wazo lile pale la kusema bana, masharti mbona magumu sana.
Mm.
Itabidi tuangalie kama ni mganga mwingine au tuondoke.
Mm.
Umeona? Yule mwenzangu yeye akawa ananibishia bishia, tukawa tumekorofishana kiasi fulani.
Mm. Mmehitilafiana.
Ya tumehitilafiana ya.
Kiswahili kigumu kidogo, sawa.
Kwa hiyo mimi ikabidi nikaondoka mimi kama mimi sasa. Ikabidi nimwache jamaa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuondoka nikarudi Dar, nikaendelea na harakati zingine.
Mm.
Nikaendelea na harakati zangu za mziki na mambo mengine. So
Bado uko unaendelea una ndoto za kufanya mziki?
ya nilikuwa na ndoto za kufanya mziki, nilikuwa naamini kwamba mziki ndo utanifanya niwe maarufu. Hata kama labda ningefaulu kwa mganga kule, kupitia mziki ingekuwa rahisi sana.
Mm. Sawa.
Ya. Kwa hiyo sasa siku moja nikawa natoka zangu studio, nikawa nimedandia daladala.
Mm. Mm.
Baada ya kudandia daladala, kuna mtu alikuwa anagawa vipeperushi hivi.
Mm.
Akawa Amenipa kipeperushi. Baada ya kukiangalia nikaona mganga fulani anatibu nyota nini umaarufu. Nikaona mbona huyu anaweza akanisaidia, hebu ngoja nijaribu tena. Nikaenda, ikabidi nijaribu kumtafuta yule mganga, nikampigia simu, kulikuwa na namba zake pale. Nikampigia akaniambia bana, mimi kweli nafanya hivyo na nipo zangu Kimbiji.
Mm. Mm.
Umeona? Ikabidi nikatafuta siku nikamfuata. Fika kule kweli nilikuta mazingira kama kawaida ya mganga, kila kitu kiko sawa nini. Nikaingia pale kutafuta, akaniambia nitoe hela ya material, yani kama vitu ambavyo atavinunua kwa ajili ya kunitibu mimi sasa, vifaa yani kwa ajili ya matibabu.
Mm. Vifaa sasa kwa ajili ya matibabu. Sawa.
Kwamba akaniambia wewe nyota yako nzuri nini, nyota yako inaonekana sema inabidi isafishwe hii, bila hivyo huwezi kufanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi akaniambia nitoe 100,000.
Mm.
Na mimi nilikuwa na 100,000 kama na 20 hivi.
Mm.
Nikawa nimempa ile 100,000. Nikashangaa faster faster akanifungia fungia miunga fulani hivi, akaniambia utaoga hizi kwa siku 7, akanipa na dawa nyingine ya kunywa na kuoga basi.
Mm.
Mimi nikaondoka. Nimefika nyumbani, nimezingatia wiki, nimeoga kila kitu. Nikashangaa mbona mikosi ndio inaongezeka sasa, yani nazidi.
Mm.
Mbona mambo hayaendi kama alivyoniambia yeye. Nikaona hapa inaweza kuwa pia nimepigwa. Inaweza kuwa nimepigwa, nikawa nimeachana naye, nikaendelea tu na hustle zingine.
Ukawa sasa umetapeliwa hapo, maana yake mganga alikuwa fake, hakuja kuonesha hata maajabu hata kidogo, kama yule ambaye alikuwa wa Sumbawanga labda.
Kawa hapa yani yule alinitapeli, yule alikuwa fake. Yani ikawa bora hata mwanzo yani kwamba nilivyokuwa vile vile tofauti na nilivyoenda kwake, nikawa kama nimeenda kuchukua mikosi yani.
Mm.
Ikaendelea hivyo hivyo sasa, nikawa nimerudi tu kupiga mishemishe zingine za hapa na pale.
Mm.
Sasa kuna jamaa wangu, kuna siku nilikuwa nipo studio, kuna jamaa alikuja pale, alikuwa ametoka zake Kigoma huko.
Mm.
Sasa mimi wakati nipo pale naimba imba ni live bila beat pale.
Mm.
Akanipenda akasema, mbona wewe unajua sana kuimba, shida nini?
Mm.
Wewe itakuwa kuna tatizo. Hebu akanipa namba yake, akaniambia hebu utanitafuta siku fulani hivi tuongee vizuri.
Mm.
Na kweli niliporudi nikamtafuta, akaniambia kesho kutwa tukutane. Kafika hiyo siku akaniambia, mimi da nimekuja tu mara moja, lakini mimi naishi Kigoma.
Mm.
Lakini mimi nimependa unavyoimba, unaimba vizuri sana.
Mm.
Vipi tunaweza tukaenda, labda inawezekana wewe nyota labda inasumbua. Akaniambia mimi kila kitu nitakulipia, lakini nauli nini, kila kitu mimi nitakulipia.
Mm.
Nikasema kama ananilipia kama vipi niondoke naye.
Alikuwa amekukubali sana, yaani amekubali uwezo wako.
Alikuwa amenikubali sana jamaa. Ya akasema anaweza atanisaidia, si unajua kumsaidia mtu na yeye anakuwa anajua labda mimi nikishafanikiwa naweza.
Aliona hii ni dili, hii ni pesa, huyu ni star.
Ya aliona kama ni pesa ya aliona star kwa sababu aliona yani siko tofauti tu na wasanii wakubwa wanavyofanya.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo akawa jamaa amenichukua bana, tukaondoka Kigoma.
Mm.
Fika Kigoma tumekaa siku ya kwanza tumepumzika, ya pili na akanipeleka kwa mganga. Siku ya kwanza
Mm.
nilivyofika siku ya kwanza,
Mm.
kwanza nilishangaa kwa sababu alinipokea kama vile ni mtu ambaye ananifahamu, kwa sababu alinitaja mpaka jina.
Mm.
Boaz karibu. Sasa mimi nikashangaa huyu akanifahamu vipi?
Mm.
Nikaamini itaweza kuwa huyu mganga kweli ni mzee, inawezekana yuko vizuri sana kwenye haya mambo.
Ni wa kweli.
Ni wa ukweli, sio mwongo.
Mm.
Kwa tumekula pale, tumekula vizuri, yani kama vile mimi ni mtu wa pale pale, kwa sababu alinizoea kwa muda mfupi sana yani.
Mm.
Yani nikawa kama vile ni mtoto wa pale, alikuwa na banda la kuku pia, alichinja kuku tukala pale vizuri kabisa.
Mm.
Kesho yake ndo tukawa tunafanya tiba sasa, ndo akawa Akaniambia nenda makaburini kule kwa usiku, nenda makaburini, chochote utakachokikuta kivae. Kwa hiyo ilivyofika usiku mimi nikawa nimeenda kule makaburini fika pale nikakuta pete, nikawa nimeivaa. Kwa nilivyoivaa pale nikahisi kama vile mwili umesisimka yani.
Baada ya kuvaa ile pete.
Baada ya kuivaa ile pete nikawa kama mwili kama umesisimka, yani kama kuna kitu kimeniingia. Nikawa narudi pale, wakati narudi nimekuta bunda fulani la pesa nilipo njiani hivi nikaliokota. Nikaona mafanikio mbona nimeyapata sasa. Ikabidi niende kwa yule mzee. Kwenda pale nikabidi nikataka nitoe sadaka, akaniambia
Hebu twende taratibu hapo. Baada ya kukuta ile pete kwenye kaburi, ukavaa, ukakuta na hela.
yeah. Nikavaa. Wakati nageuka sasa niondoke, nikawa nimeondoka kama hatua 20 hivi 30, nikakuta pesa.
Ah, okay.
Pesa nyingi yani, nikawa nimeziokota. Baada ya kuziokota,
Ilikuwa ni shilingi ngapi
takriban pale ilikuwa pesa nyingi pale.
kwa kuhesabu?
Yeah, sikuhesabu, ilikuwa kama 500,000. Yeah. Kwa hiyo nikawa narudi pale, labda mzee nimwache. Nikaona labda huu ndo mwanzo wa mafanikio. Kwa sababu nakumbuka mwanzo mzee aliniambia wewe utakuwa mtu maarufu sana, wewe utakuwa ni mtu tofauti na wewe unavyotegemea, yani wewe utakuwa ni mtu ambaye ni mkubwa sana yani, tofauti na wewe unavyofikiria. Basi ile kauli yake ikawa nimeikumbuka pale, nikabidi niende paka kule, nilipofika nikamwambia mzee, naomba nitoe sadaka kidogo kwa sababu nimefanikiwa kwa kiasi fulani hivi. Yule mzee akakataa, akasema hiyo mimi nakutakia mafanikio mema na utakuwa mtu mkubwa zaidi ya hivyo wewe unavyofikiria. Wewe nenda safari njema. Mimi nikawa nimeondoka pale. Yeah. Ondoka nimerudi Dar huku sasa. Kurudi Dar, nilipofika huku nimekaa kama siku 3. Siku ya 4 kuna ndoto fulani ikawa imenijia yani. Yaani nikaota kama narudi makaburini tena. Narudi makaburini tena, kuna vitu yaani nilipofika makaburini, hiyo ni ndoto sasa. Nilipofika makaburini kuna nikaona kama ni wanasemaga mkoba, mkoba ule wa kichawi ule. Nikawa nimeuona ile nataka nikauona juu ya kaburi.
Unauona wapi?
Baada ya kuona juu ya kaburi nikataka ni ule mkoba ulikuwa na usinga mle, kulikuwa na vitu vingi vya kiganga mle. Kulikuwa na pembe fulani la mnyama, kulikuwa na nguo nguo zile kaniki zile, kulikuwa na vitu vingi hadi ule usinga. Sasa kuna nafsi ikawa inaniambia chukua, inawezekana chukua, haya ndo mafanikio yako. Ile nataka kuchukua hivi, ni kama kuna kitu kikatokea kikanitisha kama joka. Nikanitisha nikawa nimestuka usingizini. Baada ya kustuka usingizini, sasa hapo kulikuwa kumekucha sasa. Ile nataka niamke sasa nifanyeje? Ile kuamka hivi kukanyaga chini, miguu haifai, inawaka moto vibaya mno. Miguu ikaanza kuwaka moto. Nikawa napiga kelele pale sasa kuna watu majirani.
Wakati unaishi peke yako sasa hapo.
Naishi peke yangu sasa. Wakaja majirani sijui wanashangaa nini kimekupata. Mimi nikamwambia nashangaa tu ghafla miguu inawaka moto. Ikabidi wanipeleke hospitali. Kunipeleka hospitali kule nikaenda kupimwa kila kitu. Nikaonekana siumwi chochote, yaani
Yaani kuwaka moto kwa miguu ni kwamba ulikuwa huwezi hata kusimama, kutembea.
siwezi hata kusimama, hata hospitali penyewe walinipeleka kwa kunibeba. Yaani nilikuwa siwezi hata kusimama, hata kutembea.
Ilivimba au ilikuwa ipo kawaida tu?
Ilikuwa kawaida lakini ilikuwa inawaka moto vibaya mno, inauma vibaya mno.
Inauma sana.
Yaani hata kukanyaga chini nilikuwa siwezi. Kwa hiyo ikabidi sasa nilipopelekwa hospitali nikapimwa nikaonekana sina ugonjwa wowote. Ikabidi nirudishwe. Niliporudishwa kuna mama mmoja akasema hizi tumfuate shehe. Ikabidi Ni afuatwe shehe. Shehe alivyokuja akaniambia hebu mleteni kwangu, nyumbani kwangu.
Mm.
Wakawa wamenibeba wamenipeleka kule kwa shehe. Nilipofika kwa shehe pale akawa amenani. Nilipofika kwake akanimwagia mwagia maji, akanipakapaka maji mengine, kuna baadhi ya maji akaninywesha kidogo, nikapata ahueni sasa.
Hayo maji alikuwa anakupaka wapi?
Anaweza hata alikuwa ananipaka miguu na mwili mzima sasa hadi kichwani.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nikawa kidogo nimepata ahueni.
Mm.
Nikawa nimelala pale pale kwa shehe, akasema itabidi niendelee kumfanyaje, kumwangalia, kumtibu.
Mm. Mm.
Kesho yake akawa ana mambo yake mengine, kwa hiyo akawa hajanitibu, lakini alinipaka tena yale maji pia na nani. Akani kesho yake sasa ndo akawa ametoa kitu kama karatasi akawa anaandika hivi.
Mm. Mm.
Anaandika andika andika andika, baadaye akawa anaandika andika tu maneno ya Kiarabu.
Anaandika nini? Mm.
Akaandika andika pale. Baadaye akaanza kusoma, akapandisha pandisha pale. Akawa ameniambia wewe, kuna tatizo, kuna mtu alikupenda akawa anataka umfanyie kazi yake. Wewe kwanza ushaenda sana kwa waganga, kwa hiyo kuna katika kwenda kwa waganga kule kuna mganga mmoja alikupenda akawa anataka akurithishe vitu vyake, sasa ufanye nani, uwe mtu wa kutibu watu.
Mm. Kumbe.
Ndio alivyoniambia, akasema sasa mimi siwezi kufanyaje kuvitoa kabisa hivi vitu, aidha naweza tu nikakusaidia kuvipunguza, lakini sio kuvitoa.
Mm. Mm.
Nikaona sasa hapa tafanyaje? Akaniambia wewe, mimi siwezi kukutibu wewe mwenyewe, unaweza kujitibu wewe mwenyewe, una kitu ambacho unacho. Na mimi nikafikiria mbona kama nina kitu kweli, kwa sababu mara nyingi kuna vitu waga nikivitabiri vinakuwa ni kweli.
Mm.
Yaani hata wewe naweza nikakwambia kwamba wewe kuna kitu ambacho ulikifanya jana usiku najua.
Mimi hapa.
Wewe yani kama unabisha mimi nikwambie.
Yaani uniambie vitu ambavyo mimi nilifanya jana.
Ya ambavyo ulifanya jana unavijua.
Uwezo huo kweli unao?
Uwezo huo ninao.
Kweli kabisa huo una uwezo wa kuweza kusema vitu ambavyo.
Ya na uwezo wa kufanya hivyo.
Basi utaniambia basi nyuma ya kamera kidogo. Na hiyo nguvu inakujia vipi hapo sasa?
Sasa hiyo nguvu nafikiri ndo kuna mganga ambaye aliiweka ndani yangu, yani huo ni kama uwezo fulani. Sasa mimi sitaki kufanya hivyo.
Mm.
Mimi nataka nifanye mziki, nifanye maisha mengine, sitaki kuwa mganga. Nataka niwe mwanamuziki. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa yule shehe yeye alikwambia kwamba wewe una vitu umewekewa ufanye kazi ya uganga, na vitu hivyo ulivipata baada ya kwenda kwa wale waganga.
Yeah. Yeah. Baada ya kwenda kwa waganga.
Ni mganga yupi kati ya wale? Maana umepita kwa waganga kama wawili nyuma hivi.
Sasa yule shehe hakuniambia kwamba ni mganga yupi kati ya hao ambaye amenipa hiyo nani.
Mm.
Lakini aliniambia katika kupita kwa waganga kuna mganga mmoja ambaye alikupenda sana akakuwekea kitu chake ambacho ndio hicho ambacho kinanitesa mpaka sasa hivi.
Mm. Yeye sasa huyo shehe akawa amefanya kitu gani kwa ajili ya kwa sababu sasa hivi nakuona hauumwi na uko tu uko vizuri, alifanya vitu gani mpaka wewe ukawa hapo sasa? Hebu tuhadithie vizuri kwa kina.
Yule shehe alinisomea dua,
Mm.
akawa ameniambia hawezi kutoa kabisa kile kitu ambacho kimewekwa, ila yeye alipunguza tu. Ambapo ananiambia kama naweza kutibu watu nitibu, kwa sababu ni kitu ambacho tayari ninacho, ya ambacho tayari kipo ndani yangu.
Mm.
Na mimi sasa sitaki kufanya kitu hicho, nataka nifanye mambo mengine, mziki, nataka nifanye mziki kwa sababu nikiwa mtu wa kutibu watu nitashindwa kufanya mziki.
Mm. Yaani wewe ndoto yako ni kuja kuwa mwanamuziki,
Ya ndoto yangu ni kuja kuwa mwanamuziki.
na mpaka sasa hivi bado unafanya muziki pia.
Nafanya mpaka sasa hivi nafanya.
Sasa na huo uwezo ambao ulikuwa huko nao, shehe alikwambia hauwezi kutoka.
Hawezi kutoka Ni kwa sababu yaani mimi wa kujitibu ni mimi mwenyewe. Yaani hakuna mtu mwingine ambaye atanitibu.
Sasa baada ya hapo ulijaribu kufanya ukamtibia mtu labda au kufanya kitu chochote na ukafanikiwa kweli?
Ya nishafanya majaribio madogo madogo nishafanya, naweza natibu.
Anaweza akaja kabisa mtu ana shida bwana, sijui amerogwa, amefanya hivi, amefanya hivi, ukamtibia akawa amepona.
Namtibu kwa sababu nina hicho nina hiyo karama, yaani hiyo ni kitu ambacho iliwekwa kwangu na huyo mganga.
Lakini wewe mwenyewe sasa ndo hutaki. Kwa nini sasa hutaki kutumia huo uganga wakati ndo wewe umepewa, umekuwa sharubaro hivyo unataka kuwa mwanamuziki?
Sitaki kwa sababu yaani haikuwa malengo yangu kwamba mimi niwe mganga, tibu watu. Mimi malengo yangu ni kuwa mwanamuziki na kufanya vitu na kufanya muziki basi.
Kwa nini sasa wewe mwenyewe usijitibie ukawa mwanamuziki?
Mganga hajigangi. Mimi nadhani nafikiri hiyo kauli inaweza kuwa inafanya kazi kweli.
Au kwa sababu sasa wao wanataka ufanye kazi yao?
Mimi ndo nina maono, lakini sasa siwezi kujitibia mimi sasa mimi kama mimi. Lakini mimi na maono hayo ya kuwa kwamba huyu mtu ana shida fulani, natakiwa nimfanyie fulani kitu fulani, mtu fulani ana shida fulani, natakiwa nimtibie kitu fulani.
Ah, okay.
Nina uwezo huo.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Na sasa vipi sasa huo mziki ambao unafanya huku bado unayo madude ambayo umepandikizwa huku kutoka kwa wao kwa waganga, haikuletei shida kwa wao, labda wanataka ufanye kazi yao alafu na wewe unakiukana nao, unafanya unaforce kufanya mziki, haikuletei shida?
Inaniletea shida na ndo maana mimi nataka niyatoe kabisa, nitafute jinsi ya kuyatoa kabisa niondokane nayo ili niweze kufanya mziki kwa uhuru.
Yaani wewe una ndoto yako kabisa ni kuja kuwa mwanamuziki, unang'ang'ania hapo.
Yeah, kwa sababu ndo dream yangu ambayo nilikuwa nimepanga, malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyapanga toka zamani.
Lakini wewe unajua watu wengi wako na shida, watu wanapitia vitu vigumu sana, watu wanaumwa, watu wamerogwa, watu wana vitu vyao haviendi, mabiashara manini manini. Na ukizungumza hivyo labda wewe una uwezo huu wa kusaidia watu, kwa nini usiishi humo?
Pia naweza.
Unatamani tu kuishi kwenye sanaa, japokuwa vitu hivyo ulivipata bila wewe kupenda.
Yeah. Mi kusaidia naweza kusaidia, lakini ile kufanya kazi kabisa kama niwe kama mganga official ndo sitaki kuwa mganga official. Lakini na mtu akiwa na tatizo na uwezo wa kumtatulia tatizo lake, kila kitu kikawa sawa
Sawa, kwa maana hiyo hapa kuna picha naipata ama kuna elimu kidogo naipata kwamba masuala ya kwenda pia kwa waganga nao unaweza ukajizolea vitu ambavyo haukutegemea.
kabisa. Yani simshauri mtu aende kwa waganga sana, yani waganga wana mambo mengi. Kwa hiyo yani tuangalie hata waganga kama unataka kwenda kwa mganga inabidi uangalie na mganga mwenye unaenda. Sio waganga wote wako sawa, wengine wapigaji ndo kama hivyo mimi nimepigwa, nimeenda kwa mganga kumbe sio mganga. Mwingine ndo hivyo kaniwekea madude ambao yananitesa mpaka sasa hivi, kitu ambacho yanaharibu ndoto zangu.
Kwa hiyo sasa katika career yako ambayo unataka kuishi nayo hiyo ya mziki, ikatokea sasa ukawa umepona, sasa unafanya kabisa sasa mziki serious, na kama ambavyo pale umetuonjesha kidogo kwamba ni kweli nimeona uwezo wako wa kuimba, lakini pia una uwezo wa kutibu kama ambavyo umeniambia, lakini maisha yako wewe unaishi katika mziki, ujana mwingi hivyo ulivyokaa nini, kofia nini, ni kisanii zaidi.
Yeah.
Mtu ni ngumu sana kukuamini kama kuna vitu fulani vya ndani vya uwezo fulani ambavyo unavyo.
Yeah, sio rahisi.
Ni ngumu sana mtu kukuamini.
Sio rahisi, yeah.
Lakini pia mimi nitaamini zaidi kama ukiniambia vitu ambavyo vimenitokea mimi jana au nimevifanya jana, hapo ndo nitazidi kuamini zaidi. Japokuwa mwisho wa siku tunatakiwa tu
Labda tu nikwambie baadhi ya vitu ambavyo nimevifanya jana.
usiniambie bwana. Nafikiri tumejifunza vingi sana kutoka katika hii story, na wako watu wengi ambao wanapitia shida, wanapitia mikasa mingi sana, wana story zenye kufunza, zenye kuelimisha na kufanya jamii ikawa aware na vitu fulani hivi. Sasa kama kawaida, Sio mpaka uwe na story ya majini, uwe story sijui ya hivi utajiri na hivi na hivi. Unaweza ukawa na aina yoyote ya story ile, basi ukashare na mimi kupitia namba ambayo unaiona hapo, alafu ukaniambia uko na story gani, aidha iwe wewe, ndugu, jamaa, rafiki, basi utaniconnect naye popote pale ambako yuko, alafu na mimi naweza nikamfuata na tukaweza tukufanya hizo story. Nia na madhumuni ni kuweza kuelimisha watu, kutoa elimu juu ya vitu mbalimbali hapa duniani. Unaweza kujifunza vitu vingi sana kupitia kipindi hiki cha Mikasa, na natumaini tangu uanze kufuatilia kuna kitu unakuwa umeongeza katika ubongo wako. Unajua vitu gani vinavyozidi kuendelea hapa duniani. So utacheck kupitia hiyo namba hapo, alafu utaniambia uko na story gani na unapatikana wapi, alafu tutaweza kushare hiyo kuweza kuelimisha watu. Mimi naitwa Shebi Alawi, the Golden Boy. Asante.